Kwa hiyo kaanza hivyo Abdurrahmani, kaanza na mtaji mdogo, kafanya biashara na huku anafanya kazi za dini. Allah akambarikia, akapata mali nyingi, kaichuma pale Madina. Ninachotaka kukwambieni, huyu bwana baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdurrahman ibn Aufi kaenda kwenye safari yake ya biashara Sham, karudi na msafara wa ngamia 700 wamebeba mizigo. Ngamia ndo wanyama wa kubebea mizigo za mazile. Kama sasa hivi watu wana masemitela. Masemitela ya wakati ule ni ngamia. Ngamia anabebeshwa shehena ya mzigo wa biashara, halafu anasafiri masafa marefu kutoka Sham mpaka Madina, si safari ndogo. Watu wa Madina wakaona msafara mkubwa umeingia pale, na walikuwa kwa sababu na wao wanachangamkia biashara, wale wholesalers, matajiri wakubwa, wakaenda wakausubiri msafara wa Abdurrahman bin Auf nje ya mji wa Madina. Wakaanza kutia bei wenyewe bidhaa alizokuja nazo. Bwana, mimi nitakuongezea faida 2%. Ah, siuzi, nishapata faida kuliko hiyo. Mwingine anasema basi mimi nitakupa 3%. Anasema nishapata zaidi ya hiyo. Wakapandisha, wakapandisha, wakapandisha mpaka wakafika 5% hivi au 6. Abdurrahman anambia sijauza bado, kwa sababu yuko tajiri kishanipa kubwa kuliko hiyo. Wakatizamana matajiri wa Madina nyusoni, wakasema hapana katika mji wa Madina mwenye ujasiri wa kununua biashara zaidi ya hapa. Kwa hiyo huyu bwana ana lake tu, hauzi. Akawaambia, Allah kaninadia mimi nikimpa moja ananilipa mara 10. Sasa nyinyi sita mnaona nyingi, Allah analipa 1 kwa 10. Kwa hiyo sikuuzini. Ngamia 700 na mizigo waliobeba Abdurrahmani kapeleka kwa Amiri al-Mu'minina Madina, akaambia shuhudia, ngamia hawa wale ngamia wenyewe na walichobeba ngamia nimekitoa sadaka kwa ajili ya masikini wa Madina fi sabilillah. Sasa wewe ukidaiwa msikitini buku tu hutoi, inakuwa ngumu sana, shida. Yaani na rohoni unalalamika, oh, watu wanafikiri mimi hela naokota tu. Ngamia 700 wenyewe wale ngamia wanyama na walichobeba, mtu katoa sadaka siku moja tu. Alikuwa na utajiri wa kiasi hicho, na kila akitoa inazidi mali yake. Kuna siku imeripotiwa alikuwa analia Abdurrahman bin Auf. Akaulizwa unalilia nini? Akasema, mimi sijui kama Allah hataki kunipa dunia yake kabisa ili akhera nikawe sina kitu, kwa sababu ninajitahidi kupunguza kiwango cha mali, lakini bado ananipa mali nyingi. Mtihani shekhe, hii mali. Na nimesikia mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Allah akitaka kumlaani mja wake humkunjulia dunia. Akapewa ile dunia akajisikia akapendelewa sana, lakini dunia ikamuathiri akapata matokeo mabaya. Isijekuwa Allah ndo ananipa dunia alafu akhera nikakosa. Takwa ya watu waliofahamu maana ya takwa.